Na serikali ya kaunti ya Nyandarua imeshirikiana na wanamuziki wanaotoka katika kaunti hiyo kuwahamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi ziwa Ol-Bolosat. Ziwa hilo lilikuwa limekauka kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Njoki Murua anaarifu zaidi.
Hili ni ziwa Ol-Bolosat. Ni ziwa ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikauka kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Hali hii imefanya viongozi wa kaunti hiyo na wakaazi kutafuta mbinu zitakazofufua ziwa hili. Mmoja wao ni gavana wa kaunti hiyo Moses Kiarie Badilisha, ambaye amesisitiza haja ya kurejesha hadhi ya ziwa hilo ili liwe kivutio cha watalii. Akizungumza katika ufuo wa ziwa hilo, Kiarie amesema kuwa wanamuziki wanaotoka kaunti hiyo watakuwa na jukumu la kutangaza mbio zitakazofanyika wiki ijayo kama njia ya kuarifu watu umuhimu wa kuhifadhi Ol-Bolosat.
We are here to announce that on the 26th of November this month, we are having marathon, half marathon, which will start at Gatimo, about 21 kilometers from here. And we are calling upon everyone, people from Nyandarua, across the country, and even outside this country, to come and join us on that day so that we can partake in that race to tell the world that we need to partner to conserve this lake.
Wanamuziki waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na Jose Gatutura almaarufu Mashete na mwenzake Samuel Mushoki almaarufu Samido, waliojitolea kusaidia kuhifadhi na kulinda ziwa hilo.
The lake has changed due to climate change, and I think it is our responsibility as the local community, and also we have partnered with the county government because when we conserve this lake, in the long run, we shall have a tourist attraction from other counties.
Viwango vya maji vimepanda hadi asilimia 25 ikilinganishwa na hapo awali ambapo ziwa hilo lilikuwa limekauka. Njoki Murua, Runinga ya Citizen.